Nikupe pongezi kwa kuendelea kuwa naibu waziri wetu wa afya.
Asante. Asante.
Lakini tu kwa kifupi, tulipokea majeruhi 6.
Ehe.
Kati ya hao 6, mmoja alitibiwa akaondoka. Hao watano waliobaki, wawili tuliwafanyia upasuaji, lakini mmoja bahati mbaya amefariki, alienda ICU.
Ehe. Mhm.
Mmoja anaendelea vizuri. Wawili waliobaki na wenyewe wapo wanaendelea na conservative management, wako wodini wanaendelea vizuri. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu.
Kwa hiyo wako
Wako
sita, mmoja alitoka, alitibiwa kaondoka, si ndio?
ndio, mmoja amefariki, waliobaki watano, wanne ndio wapo, ndio tutaenda kuwaona sasa hivi.
Mmoja amefariki, wengine wako watano, wako wanne wamebaki.
Karibu sana mheshimiwa. Wodi namba 9. Wodi hii tunao majeruhi mmoja tukamuona. Mkurugenzi wa upasuaji yuko wapi? Naomba umwite. Basi mheshimiwa, naomba nikukaribishe muone. Haya. Basi mheshimiwa, nikukaribishe. Nimkaribishe Dr. Biabata ambaye ya upasuaji akupe taarifa fupi kuhusiana na majeruhi huyu. Karibu daktari.
Karibu mheshimiwa. Tulifanya CT scan, tunafanya serial. Tulifanya ya kwanza walipofika, tukaona hizo damage. Tumefanya ya pili baada ya masaa 8, tumeona hakuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo yuko hapa anajitambua, ndio, na tunaendelea kufanya observation.
Asante.
Kuna viongozi wa serikali wamefika kukuona.
Mm.
Tuna naibu waziri wa afya.
Sawa sawa mkuu, karibu.
Ndio.
Asante. Pole kaka.
Mgongo ndo bado, ila huku kwingine hata mkono naweza kukunja.
Mm.
Lakini kiuno ndo mtihani. La sivyo kiuno kingekuwa sawa, mgongo ningeweza hata kukaa, lakini mgongo ndo bado ni changamoto tena sana sana upande wa kushoto.
Okay. Okay. Pole.
Amina.
Haya, tusikutoshe kukuongea na wewe. Basi tunaendelea kufuatilia usalama wako kwa karibu, sawa?
Sawa, nafurahi kusikia hiyo.
Kwa hiyo wewe relax, sawa?
Ndio, ndio.
Haya.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, huyu mgonjwa anaitwa Tundu, naye pia miongoni wao walioumia.
Ndio. Eh. Eh.
Yeye aliumia kichwa, lakini sana sana aliumia upande wa nyonga ambaye alipata mvunjiko.
Eh. Nyonga. Nyonga.
Ndio.
Mhm.
Kwa upande wa kichwa hakuumia sana, hahitaji upasuaji, anajitambua vizuri, lakini kwa nyonga ndo ameumia kiasi.
Eh. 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 Eh.
Hapa yuko kwenye kitengo cha mifupa ambapo tiba nyingine itaendelea.
Mifupa. Ndio. Okay. Na haija damage chochote. Baadaye.
Hajadamage chochote, function zote ziko vizuri.
Asante.
Mwandishi wa habari, tulimpokea jana hapa.
Mm,
Kwa kweli hali yake jana kidogo ilikuwa sio nzuri sana, alikuwa hajitambui. Tunashukuru Mwenyezi Mungu anajitambua vizuri.
mm,
Tumemfanyia vipimo vyote kuanzia kwenye kichwa, kwenye kifua, kwenye tumbo.
mm, mm,
Kwenye kichwa hamna shida yoyote, kwenye kifua ndo kuna shida kidogo, ndo hiyo anaendelea nao na matibabu, na kwenye tumbo hamna shida yoyote. Kwa hiyo yuko kwenye uangalizi wa karibu na tunategemea kwamba ataendelea vizuri.
mm.
Tunasubiri madaktari ambao watakuja kumwangalia tena bingwa wa kifua, walimuona jana, lakini watakuja tena kumuona tena tukirudia kipimo cha CT scan tuone kama kuna mabadiliko, kama atahitaji labda upasuaji au la. Lakini kwa sasa hivi hamna dalili ya kwamba ambayo inahitaji upasuaji. Kwa hiyo mheshimiwa yupo anaendelea vizuri, kumsalimia anaweza kuongea. Karibu mheshimiwa.
Ivan,
Asante mheshimiwa, shikamoo.
pole sana marhaba. Pole, pole, pole sana, kuja kuona kutupa pole.
Namshukuru Mungu. Ndio, amina
Tunakuombea upone mapema.
kabisa, namshukuru Mungu.
Mm, Mungu mwema atakuponya.
Ndio, ndio.
Tena madaktari wanajitahidi. Serikali tunawapeni pole, tunatambua kazi yenu.
Okay,
Ndio maana tumekuja kuwapeni pole.
sawa sawa. Mimi nakushukuru mheshimiwa.
Pole sana. Ndio.
Sema ndio hiyo, bado vijeraha vidogo vidogo, ila panapouma ni mgongo, mgongo.
Mm, mm. Mgongo. Ndio.
Pasipo mgongo, kama mgongo ukipona na uwezo hata kukaa huku mbele tayari nimeweza kujitahidi.
Mm, ndio.
Mazoezi hapa na pale nimesha hakikisha pako sawa, lakini mgongo ndio walikuja kupita madaktari usiku, wakawa wamechukua vipimo vya mwili mzima, wakasema leo wataleta majibu asubuhi.
Mm, mm, mm. Ndio. Ndio.
Sasa mpaka sasa hivi bado sijaonana nao, ni foleni au vipi?
Mm, mm.
Kwa bado navumilia.
Sawa, vumilia kwa sababu tupo tumekuja na mkurugenzi wa hospitali na ametueleza watapitia tena wajiridhishe, halafu watacheki, lakini watakupatia matibabu mpaka utakapojisikia sawa sawa.
Ndio. Ndio. Okay, sawa mkuu.
Na hilo la mgongo wataangalia ili tuone kama inahitaji matibabu zaidi, basi watafanya.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa mkuu, nashukuru.
Haya, ugua pole.
Amina.
Asante sana.
Ah.
Basi Ivan, tunakuombea.
Nilikuja kuwaona majeruhi ambao wamehusika kwenye ajali ambayo ilitokea jana. Nimepata fursa ya kupewa taarifa na uongozi wa hospitali ya Bugando, na kwa taarifa tulizozipata hapa, majeruhi wengi wanaendelea vizuri, ukiacha mmoja wawili ambao bado hali zao si nzuri sana, lakini madaktari wanajitahidi kuhakikisha wanawasaidia kuwarudisha katika afya yao. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kushukuru uongozi wa hospitali ya Bugando, madaktari, manesi na wahudumu wote kwa kazi nzuri walioifanya toka jana baada ya kuletewa majeruhi wetu. Wako majeruhi ambao walikuja hawajitambui, hawaongei, lakini leo ni siku ya pili tu. Wale niliowaona nimezungumza nao na wamezungumza wenyewe, kwa hiyo inatia matumaini kwamba mambo yanakwenda vizuri. Niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea hawa ambao wako hospitali, tuwatie moyo wauguzi wetu waendelee kufanya kazi ya kuokoa maisha ya watu wetu, na mimi ni matumaini yangu kwamba kazi hii ya kuwatibu itakwenda vizuri na Mungu ataweka mkono wake, na bila shaka baada ya muda, hasa wale wanahabari wetu watarudi kuendelea na majukumu yao.
Asante sana. Kwanza ni kwa masikitiko makubwa kwamba tuko kwenye majonzi kuwapoteza wenzetu hao wote 15 mpaka sasa hivi, na tulipokea majeruhi 6 tangu jana, na kati ya hao 6 mmoja tena alipoteza maisha. Hao watano wanaendelea na matibabu vizuri kabisa na mmoja amesharuhusiwa. Ninasema tu kwamba kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali katika vifaa tiba na katika rasilimali watu, wagonjwa hawa jana tuliwapokea hali zao zilikuwa mbaya, lakini sasa hivi tunashukuru wanaendelea vizuri. Tumewafanyia vipimo CT scan na wengine MRI, lakini kuna baadhi ambao wamefanyiwa upasuaji mkubwa Lakini kuna wengine ambao wanaendelea kupata dawa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba hali zao zitaendelea kuimarika na tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia. Lakini tu niseme tu kwamba tuko katika majonzi lakini majonzi haya yamesababishwa na ajali, na ajali ni kati ya matatizo ambayo yasiyo ya kuambukiza. Sasa hili pia na lenyewe ni eneo ambalo serikali kupitia waziri na naibu waziri wa afya analisisitiza magonjwa yasiyo ya kuambukiza, sio pressure tu na kisukari, lakini pia matatizo ya ajali kama hizi. Sisi wote pamoja, wananchi, wataalamu wa afya na viongozi wote wa siasa, tushirikiane pamoja kuweza kuyapunguza haya matatizo ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa namna ya pekee mimi nawashukuru sana viongozi wa serikali kwa kufika katika hospitali yetu ya Bugando. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namshukuru Mheshimiwa Waziri Nape na kumpongeza. Tuko kwenye majonzi, mimi nampongeza kwa kurudi tena katika waziri wa habari. Na washukuru sana na watakia kila la heri katika shughuli zenu. Asanteni sana.
Kikubwa tuendelee kama Watanzania, wana Mwanza, wanahabari wote, tuzidi kumtumaini Mwenyezi Mungu. Tulianza jana kwa dua na tutaendelea kwa dua, lakini ili kwa njia ya dua, jitihada za na nguvu ya Mwenyezi Mungu kupitia wataalamu wetu wa afya itaendelea kuleta mapinduzi makubwa. Kuna tofauti ipo, tumeona wagonjwa na matumaini, wanaongea kwa utulivu, wanahisi hata changamoto chache kwenye mwili wanazihisi, kwa hiyo wanaanza kurudi taratibu. Nimefika jana niliwaona, na leo saa 12 asubuhi niliwaona, na muda huu nimewaona. Tofauti ni kubwa sana. Mimi nizidi kutoa pongezi kwa uongozi mzima wa hospitali yetu ya kanda ya Bugando, kama alivyotangulia Mheshimiwa Waziri, kwa kazi kubwa wanayofanya wataalamu wote wa afya, mabingwa. Kumekuwa na huduma za kibingwa kama mnavyofahamu, uwekezaji mkubwa hapa, na Mheshimiwa Rais pia alifika mara ya mwisho hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mitambo mikubwa ya kisasa. Haya tunayoyaona kupitia wanahabari ni ile mitambo mikubwa mipya ya kisasa ambapo wataalamu wanauchunguza mwili kwa ndani, wanaona changamoto ambazo ni vigumu kuweza kwa vipimo vya kawaida. Kwa hiyo wataalamu wetu wamekuwa wakitumia vipimo, wanajiridhisha, wanaangalia hali ya mgonjwa, wanajirudia, wanapata majibu mazuri ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo mimi nipongeze pia serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa kwa hospitali yetu ya Bugando. Unapopata changamoto na kuuguliwa mkiwa karibu zaidi, ndio mnaona nini kinachofanyika. Zamani ilikuwa tutafute, sasa labda yawezekana namna ya kumpeleka mtu nje ya nchi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuliweka taifa letu mbele za Mungu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa wa afya, lakini tuwashukuru pia wataalamu waliobobea, Watanzania wenzetu walioko hapa wanaoendelea kufanya kazi, na dua yetu ya wanamwanza, kwa pamoja tutaona matokeo mazuri.